Wazee, kina mama na vijana kutoka ukoo tofauti wa jamii ya Wameru na wanaoishi gatuzi la Isiolo wamejitokeza na kukashifu wazee waliozungumza hivi majuzi wakimtaka mwakilishi wadi wa Abera Salesio Kiambi kushirikiana na gavana Abdi Guyo, wakisema wao kama jamii wako nyuma ya mwakilishi wadi huyo, huku wakimtaka kutong'atuka katika mrengo anaounga mkono. Wakihutubia wanahabari, wamedai kuwa wazee hao walitumika kisiasa.
Majina anaitwa Stanley Kobain Twanaiba, mkaaji wa Isiolo. Mkaaji wa Isiolo. Tumekuja hapa kukanusha yale yameongelewa na wazee wazazi kutoka Meru, maana mambo ya Kiambi amechaguliwa na community yote ile inaishi Isiolo, Waborana, Waturkana, kabila zote zinaishi Meru, zinaishi Isiolo. Hakungekuwa na Wameru tu kuja kuongea, maana Kiambi si akuchaguliwa na Meru peke yake. Kiambi ni kama rais wetu kwa Isiolo, maana ni amechaguliwa kama MCA na jamii zote, na jamii moja haiwezi kuja kuongea mambo ya Kiambi. Kwa hivyo hii jamii tumekutana siku ya leo, tukiwa wazee hawa siku ya leo, tumekuja kwa ajili ya kusema Kiambi atakaa na sisi pamoja, hataingiliwa na mtu yoyote.
Sisi watu wa Isiolo, Wabera wodi, tunasema Kiambi ndiye kiongozi wetu, hata rudi kwa Kayole, gavana wetu. Sina kupenda tukuchukui, lakini watu wale wanakuchunga makatape waisi kabisa, wale unakaa nao wanakuharibia jina.
Ignatius Chabale, mimi ni secretary wa Meru Council of Elders, ile iko Isiolo, inaongozwa na chairman Manyala, na tumekuja hapa leo kukanusha matamshi yale yaliongewa na wazee wengine wachache wakiambia Kiambi ati arudi kwa uongozi ile iko, aachane na raia wale walimchagua. Hayo tumekanusha, na hao ni watu walikuwa wamepewa pesa ili wasibishe tumbo zao na waendeleze jamii zao. Tumekanusha hiyo, na ningetaka kila mtu angalie hapa aone uongozi wa Meru ule uko Isiolo, kutoka Thuci mpaka Ntonyiri, community yote ni sisi tuko hapa saa hii, na tunasema mambo yote ya Wameru inapitia kwa hii uongozi ya wazee, tukiungana na vijana wetu, tunaungana na Kiambi. Mahali Kiambi yako ndio tuko. Sasa sisi tunasema hao watu wa kupewa pesa kwenda kutoa press na ni watu wageni kutoka Meru. Kiambi alichaguliwa na community yote ile iko Isiolo. Ningetaka Mumeru wote yule ako Isiolo angalie hii uongozi na tufuate na mtaendelea kusikia viongozi wengine wakiongea. Hiyo ndio tunataka Kiambi, tuko nyuma yake 100%. Na tunasema Kiambi, usichukue pesa yeyote, mahali huko tuko hapo.
Mimi ni mmoja ya wazee wa Council of Elders ya Isiolo, na kenye kimefanya tuongee leo, tumeona utawala wetu unataka kuingiliwa na njia isiyo ya maana. Kama ni huyu Kiambi ndio kiongozi wetu, tulimchagua na haongozi kabila moja, ameongoza makabila wengi na ni mtu wa wengi, na vyenye ameishi ni mtu wa wengi. So tunasema apewe nafasi aendelee na kazi yake, maana hii utawala wa siku hizi kuna wenye wanaenda kuingilia mautawala ya mtu ndio wamharibie sifa zake. Mtu akichaguliwa na hiyo majamii hata kama ni 10, mtu lazima afanye kazi ya jamii. Kama ni maji, kusimamia maji, kama inakunyiwa na jamii zote, maji ni ya kila mtu. So utawala wa Kiambi ni wa kila mtu wa Isiolo.
So apewe heshima ndio afanye kazi yake, na tuko nyuma yake na hatuwezi toka nyuma yake.
Ukwambiria? Kwa majina naitwa Daniel Manyara, chairman wa Meru Council Elders kutoka Ntonyiri mpaka Luchi. Hao wengine wanajiita machairman, sijui wametoka wapi, kwa sababu hata ukienda kwa serikali majina ya viongozi wa Meru wako. Wale wanajiita machairman ni wa machairman wa uongo. Sisi wa Meru wa Isiolo tunasema wale walikuwa naongea juzi ni waisi wa kupewa shilingi, wanapewa shilingi 2 anatosheka, lakini wewe ujielewi. Afadhali jina nzuri kuliko pesa. Kiambi, wewe ni MCA wa Abera, sisi ndio tulikuchagua. Au walikuwa wanasema wewe urudi kwa Kayole, kura zao hakuna hata mmoja amekupigia kura. Hao ni wageni kutoka Meru.
Kiambi hataenda pahali popote, maana tumemchagua tukiwa jamii ya Isiolo. Na wewe Kiambi ujue pale uko, tuko pamoja na wewe, usitishwe na kitu yoyote.
Hivyo sisi tuna amani na Kiambi, na Kiambi ongera, usitoke mahali uliko, Mungu atakubariki. Na hata MCA ingine aliyokatana na haya maneno, mtabarikiwa.
Ndio maana tumesema Kiambi mahali ambaye ako kwa jamii yote ya Wabera Ward na imemshika mkono, na tumekubaliana kwa kauli moja, Kiambi mahali yako ako mahali pazuri, mahali ambaye jamii iko. Kwa hivyo Kayole, wale makatosi wanakusumbua na kukulia pesa wataleta Kiambi, ole wako, kwa sababu Kiambi harundi. Na nataka kusema Kiambi na wale MCA wengine wote na speaker tunawasapoti sisi kama jamii ya Isiolo kwa yale maendeleo ambaye wameonyeshana kwa msimamo, ukweli wanatetea jamii ya Isiolo ili iweze kupata maendeleo.
Aidha, wamedokeza kuwa jamii hiyo bado itazidi kuongea kwa sauti moja.
Wengine hapa wanaenda wakisema Wameru watawasikanishwe. Hatuwezi sikanishwa, maana tulisikana kutoka kitambo. Na ndivyo tunasema kutoka Ntonyiri mpaka Dhosi. Ukiangalia sura yote iko hapa ni ya watu wote. Na wale wako na njaa, wale wako na njaa Kayole wanakuja kuombaomba, wakikwambia wanakuja kushikanisha Wameru. Wanashikanisha Wameru walikuwa wapi? Sisi ni brangeti tumeraruka. Sisi ni watu tumeshikana kitambo na hatuwezi kushikanishwa na mtu yoyote, maana sisi tuko na uongozi wa Wameru. Na ukiona wazee wako hapa wote ni Wameru, wameshikanisha watu.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.